Tuingilie masuala ya masomo. Wanafunzi wawili waliofuzu katika mtihani wa KCSE mwaka 2023 na kuitwa katika shule ya upili ya Kanga, kaunti ya Migori, wamelazimika kutembea hadi shuleni ili kuhakikisha hawakosi nafasi yao katika shule hiyo. Licha ya kutokuwa na karo, ndoto zao sasa zinategemea wasamaria wema kuendeleza masomo yao ya sekondari. Nuru Abdulaziz anaarifu.
Kwa hii shule na sina uwezo, nimeamua tu nikuje angalau hata nipate tu, kama kuna msaada nitapata niweze kusoma. Mimi wazazi wangu hawana uwezo, niliachieve kupata 396 na nikawa selected to Kanga High School, na hapo ndio nimereport today on 15th January 2024. Sasa kwenye mwenye ako na uwezo mwenye anaweza nisaidia, anisaidie niweze kusoma jamani.
Anwar Busaka kutoka eneo bunge la Uriri, kaunti ya Migori, ni mmoja wa wanafunzi wawili waliopiga guu hadi katika shule ya upili ya Kanga kuitikia mwaliko wa kujiunga na sekondari hiyo. Anwar ambaye alipata alama 396 ana wasiwasi kwamba huenda siwezi kuendelea na masomo yake kwani wazazi wake hawana uwezo wa kumlipia karo.
Ninataka kusoma angalau nikifika maishani, nikimaliza kusoma nisaidie the community wenye kuna shida kama mimi.
Mgonjwa anahangaika kumtafutia karo, blanketi na neti anazotumia nyumbani kwani hakupata pesa za kununua. Odero ana ndoto ya kuwa mhandisi akimaliza masomo yake.
The two boys were admitted here direct, and they are from just to help them start off.
Aidha, mwalimu mkuu Kodiango anaomba usaidizi kutoka kwa Wasamaria wema ili kuwawezesha wavulana hao kutimiza ndoto yao. Wakati huo huo, katika kaunti ya Machakos zaidi ya wanafunzi 400 waliripoti katika shule ya upili ya Machakos siku ya kwanza.
We are happy because none of the parents have been returned back. They have brought their sons. They have been admitted. We are listening to them, especially those with challenges of fees.
Kulingana na mwalimu mkuu Benson Mano, wanatarajia wanafunzi takriban 600 kufikia mwishoni mwa wiki. Nuru Abdulaziz, NTV.